Kumaanisha kumkaribia nani?
Mungu.
Mungu.
Jikusanyeni mje
Jikusanyeni muje.
na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamuombao Mungu asiyeweza kuokoa.
Ndio. Pointi Mungu anaita watu anakwambia jikusanyeni mje. Na ukisoma Isaya 66 anasema watu wote itakuwa sabato hata sabato, wanadamu wote watakwenda mbele za nani? Za Bwana. Kwa kuna ibada inayofanyika kwa kukusanyika na watu kuelekea katika mahali pa kufanyia ibada. Mhubiri sura ya 5 mstari wa kwanza. Mhubiri 5:1.
Mhubiri 5:1 anasema hivi: Jitunzeni mguu wako uendapo, jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie.
Ndio. Ndio. Nyumbani kwa Mungu. Ni heri ukaribie. Ibada ni kumkaribia Mungu, na unamkaribia ili usikie, na unamkaribia ili unene mbele zake, na unamkaribia, kuna namna fulani ya kumkaribia, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Waefeso sura ya 3 mstari wa 12.
Waefeso
sura ya 3 mstari wa 12.
Anasema katika yeye tunao ujasiri na uwezo wa kukaribia katika tumaini kwa njia ya kumwamini.
Kwa kukaribia, kufanya ibada, kumkaribia nani?
Mungu.
Kuwa na mahusiano naye kwa karibu, na njia ya kumkaribia Mungu, Mungu ameiweka. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ibada ni kuenda mbele za Mungu, kumkaribia Mungu. Sasa tulizungumza sifa za ibada, sifa za ibada, lakini tukazungumza vipengele vya ibada kwa ufupi. Leo tutaingia ndani, tutaangalia vitu vichache, tutakapoishia tutaishia hapo hapo. Sifa za ibada tukaona katika kitabu cha Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 21. Sura ya 4 mstari wa 21.
Yesu akamwambia, akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Ndio. Ndio. Ibada inatoka kwa nani?
Kwa Wayahudi.
Sawa sawa, endelea 22.
Ni 22 tayari.
Nenda 23.
Anasema lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, na kweli.
Ndio. Nayo sasa ipo, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho Sasa twende leo tuangalie hii ibada ya kumwabudu Mungu katika roho na nini?
Na kweli.
Mungu anaposema umwabudu Mungu katika roho, ana maana gani anaposema mwabudu Mungu katika roho? Mwabudu Mungu katika roho. Maana ya kwanza ni kwamba tunaungana na Mungu kupitia roho wake. Yaani Roho Mtakatifu ndiye anakuwa kiunganishi, kwa sababu issue ni kumkaribia Mungu, kuwa na focus na Mungu. Sasa kinachokuunganisha wewe na Mungu ni roho yake. Katika kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari wa 18. Huwezi kufanya ibada, ibada sahihi inafanyika katika roho, katika Roho Mtakatifu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 18.
Anasema kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho moja.
Ndio. Ndio. Rudia tena.
Anasema kwa maana kwake yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja.
Ndio. Ndio. Tumesema ibada ni kumkaribia nani?
Mungu.
Na njia ya kumkaribia ni roho huyu Kwa hiyo Roho Mtakatifu, Yesu anaposema nao wataniabudu katika roho na kweli, anamaanisha kwamba watakuwa na Roho Mtakatifu, na yule Roho Mtakatifu atawaunganisha wao, atatengeneza kitu kama connection ya wewe na nani?
mmoja. Na Mungu.
Ataweka mawasiliano hapo katikati ya uweze kutokea. Kitabu cha nenda 22 hapo hapo Efeso 2:22.
22 anasema katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika roho.
Katika yeye ninyi nanyi Kuwa maskani ya Mungu katika Mungu anasema na wanifanyie patakatifu nipate kukaa.
roho.
Katikati Na hii tuliona pia tulipokuwa tunajifunza Kutoka sura ya 29 kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu anakaa ndani Sasa Mungu anaposema, rudia hilo fungu 2:18, 28, 22, 2:22.
yao. yenu. Anasema Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu
Sikiliza. Katika yeye ninyi nanyi, yani sisi tunajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu Katika Roho.
katika Roho.
Yaani Mungu anaweza akawa hapa tukamwabudu endapo kuna Roho Mtakatifu au Roho wake.
wake
Yohana sura ya 17 mstari wa 22 na 23.
17:22 anasema Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja
Ndio. Ndio. Ili wawe na umoja
kama sisi tulivyo umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, ili wawe wamekamilika katika umoja, ili ulimwengu ujue ya kuwa ndiwe uliyenituma ukawapenda wao kama ulivyonipenda mimi.
tulivyo umoja, mimi ndani yao nawe ndani yangu, Sawa sawa. Sawa sawa. Roho wa Mungu ndiye analeta umoja kati ya sisi na Mungu na kuwezesha ibada kutokea hapo katikati. Kwa hiyo Yesu anaposema waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho, anamaanisha ili ibada iwe halisi na ili ibada iweze kumfikia Mungu lazima pawe na kiunganishi cha Roho Mtakatifu. Kutokuwepo kwa Roho Mtakatifu katika ibada yako kunaifanya ibada yako isifike kule inakoenda. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 10. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 10.
Anasema nalikuwa katika Roho
Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana,
siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, uyapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna, Pergamo, Thiatira, Sardi, Filadelfia na Laodikia.
Ndiyo. Ikisema, Ndiyo. Inatosha. Anasema nalikuwa katika nini?
Roho.
Kumbuka Yohana sura ya 4 inasema waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho Sasa Yohana sasa aliweza kuabudu, Biblia inasema nalikuwa katika roho siku yaani siku ya Sabato kama leo, Yohana alikuwa katika nini?
na kweli. ya Bwana, Roho.
Sasa unapokuwa katika roho ndipo unaweza kufanya ibada halisi mbele za nani?
Za Mungu.
Ndipo unapoweza kufanya maombi. Maombi ni moja ya kipengele cha ibada, lakini maombi nayo yanabidi yafanyike kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15 nazungumzia kumwabudu Mungu katika roho kuna maana gani?
Anasema 14:15 Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, Kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia.
Nitaomba kwa nini? Nitaomba kwa akili Kumbe yapo maombi ambayo yanafanyika kwa nini?
pia.
Kwa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26.
Anasema 8:26.
Ndiyo.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu,
Kadhalika Roho hutusaidia udhaifu wetu,
kwa maana hatujui kuomba
kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, Roho mwenyewe
jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Hutuombea kwa kuugua kusikoweza Sasa uelewa wangu ni huu.
kutamkwa.
Anaposema Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, haimaanishi kwamba tuna mwombezi anaitwa Roho Mtakatifu. Hapana. Inamaanisha kwamba Roho wa Mungu anatuwezesha sisi kuomba kwa kuugua kusikoweza kufanya nini?
Kutamkwa.
Kutamkwa. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 18.
Anasema 6:18.
Ndio.
Anasema kwa sala zote na maombi,
Kwa sala zote na maombi, mkisali kila wakati katika Ndiyo.
mkisali kila wakati, katika Roho, Roho. Mkikesha kwa jambo hilo, na kudumu katika kuombea watakatifu wote, watakatifu wote.
Mkikesha kwa jambo hilo, na kudumu katika kuombea Kwa Biblia inaposema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika Roho, inazungumzia uwepo wa Roho Mtakatifu pale unapofanya nini? Ibada. Roho Mtakatifu anakuwa ndiye anawezesha matendo yako yote ya ibada. Haufanyi tu kwa akili za mwili, japokuwa Biblia inasema nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili japokuwa unaweza ukafanya matendo ya mwili au ukaomba katika mwili katika kutamka, lakini ibada halisi lazima ifanyike katika nini?
pia, Katika roho.
Katika roho. Roho anawezesha kunena maneno sahihi unapokuwa mbele za Mungu. Najua Mungu ni mtakatifu. Chukulia upo mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alafu umesimamishwa, umepewa maiki, utaongea chochote? Lazima kile unachokiongea ukitafakari mara mbili, mara mbili. Huwezi kuongea ongea tu. Kuna mtu anapewa maiki kuomba, anaanza kubwabwaja bwabwaja. Sasa ili usiende kubwabwaja mbele za Mungu, hata umempa maneno mengi. Yesu akasema uzani watasikiwa kwa maneno yao kuwa nini?
Mengi.
Sasa ibada halisi haihitaji maneno mengi, inahitaji maneno sahihi, na hayo maneno sahihi yanaweza yakapatikana kwa kuwezeshwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 3. Naangalia ibada halisi, na ibada halisi sifa yake ya kwanza, unaabudu katika Roho.
Anasema kwa hiyo na waarifu, na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika roho wa Mungu,
Kwa hiyo Hakuna mtu anenaye katika roho. Kumbe unaweza ukanena katika mwili alafu ukanena katika roho
ya Mungu kusema Yesu amelaaniwa.
Yesu amelaaniwa.
Wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Very good. Sasa hapo unaweza kusema mbona Biblia kama inajipinga? Kwa sababu Biblia inasema, Yesu anasema hivi, nao wataniambia Bwana hatukutenda miujiza kwa jina lako, si ndio?
Bwana, Ndio.
Alafu akamwambia ondokeni kwangu, sikuwajua ninyi Waliwezaje kusema Yesu ni Bwana halafu haiwezekani kusema Yesu ni Bwana mpaka umewezesha na Roho
kamwe. Mtakatifu?
Sasa hapo kuna uelewa upo, kuna kumuita Mungu kama Mungu, lakini kuna kumuita Bwana katika Roho Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo sura ya 22 mstari wa 43.
22.
43.
Anasema akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho
Imekuwaje basi Daudi katika roho
kumwita Bwana akisema, Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Asante. Daudi alipokuwa katika roho aliweza kumtambua Masihi kwamba si mtu wa kawaida ila ni Bwana. Na Yesu anauliza imekuwaje Daudi katika roho kusema Bwana.
Bwana
Sasa unapofanya ibada katika roho una uwezo wa kutamka maneno sahihi kuhusu huyo unayefanya nini, unayemkaribia. Katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 11. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10 mpaka 11 inazungumzia habari za Yesu kwa Bwana na namna ambavyo ukiwa unaomba katika roho au unasali katika roho au unafanya ibada katika roho unaweza kuwa. Twende.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba.
Safi. Hiyo inawezeshwa kwa nini? Kwa Roho. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 2.
Mhubiri 5:2.
Roho anatuwezesha kunena maneno sahihi unapokuwa katika ibada, kumweza kumwadresi Mungu jinsi alivyo. Kwa mfano mimi hapa, mimi unaweza ukaniita Landelinus, Unaweza ukaniita Byabato, unaweza ukaniita Baba Kemi, unaweza ukaniita Mwasibu, unaweza ukaniita Mwinjilisti. Lakini kuna mahali kila address unayonipa inaweza ikawa inamaanisha kitu fulani. Ukiniita Baba Kemi, maana yake unanikumbusha jukumu langu la nini?
Familia.
La kuhudumia familia. Ukiniita mwinjilisti, unanikumbusha jukumu langu la uinjilisti wapi?
Kanisani.
Kanisani. Sasa unapokuwa katika ibada, Roho wa Mungu anakuwezesha kumwadresi Mungu katika uhalisia wake, na hauwezi kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika nini?
Roho.
Mhubiri 5:2.
Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usio na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini.
Kwa maana Ndiyo.
Kwa hiyo maneno yako yawe machache.
Machache. Yaani unapokwenda katika ibada lazima maneno yako yawe usiongeongee tu.
machache,
Na unaweza angalau kama haujajazwa na Roho, basi nena maneno yako kwa akili machache tu mbele za Mungu, kama yule mtu ambao walipanda wawili, mmoja Farisayo na mwingine huyu akazungumza maneno yake machache tu, alafu yakaeleweka mbele za nani?
Mungu.
Biblia Yesu akasema aliondoka akiwa na nini? Na thawabu. Sasa ibada halisi lazima ifanyike katika roho na kweli. Tunaangalia kipengele cha nini? Cha roho. Tukaona kwamba roho ndiye kiunganishi cha ibada, lakini roho ndiye anawezesha kuomba katika roho, lakini roho ndiye anawezesha kunena maneno sahihi ya kumwadresi. Tusema kumwadresi ni kumtambua huyo naye muomba. Lakini ukiwa katika roho, siri moja, ukiwa katika roho unaabudu katika roho, unaweza hata kumuona huyo unayemwabudu. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo utamuona huyu anayestahili kuabudiwa katika roho. Kitabu cha Ufunuo sura, kuanzia Ufunuo hiyo 1 tulisoma 10 tukaishia pale. Anzia 10 sasa uende mpaka 17.
Ufunuo 1:10 mpaka 17.
Sawa.
Na alikuwa katika roho siku ya Bwana.
Pointi inayotaka kuchukua ya kwanza, huyu Yohana wakati anazungumza alikuwa katika
roho. Siku ya Bwana.
Ndio.
Nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu.
Ndio.
Ikisema, haya uyaonayo yaandike.
Ndio.
Uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba.
Ndio.
Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia.
Ndio. Sawa. Ndio.
Nikageuka nione sauti iliyosema nami, na nilipogeuka naliona vinara vya taa saba vya dhahabu.
Sawa. Ndio.
Na katika vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu.
Nikaona mtu mfano wa mwanadamu Ndio.
amevaa vazi lililofunika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini.
Sawa.
Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi.
Na macho yake kama mwali wa moto, Ndio. Kana kwamba Ndio.
Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake.
Na alikuwa na nyota saba Sawa sawa. Ndio.
Nami nalipomwona,
Nami nalipomwona, sikiliza sasa. Nami nalipomwona
nalianguka miguuni pake
nalianguka miguuni pake Kama mtu aliyefanya nini?
kama mtu aliyekufa. Aliyekufa.
Inatosha. Unapokuwa katika roho, unapofanya ibada katika roho, unaweza ukapelekwa katika roho mpaka ukamuona na kumtambua huyo unayemwabudu. Yohana alikuwa katika roho siku ya Bwana na akaanza kufunguliwa macho yake, akapelekwa katika vinara vya taa saba, alafu akamwona mmoja mfano wa nini?
Mwanadamu.
Sasa ibada ya mwilini, unaofanya ibada ya mwilini ambayo haina roho wa Mungu, unaweza ukawa unafanya ibada unaona vitu vya ajabu. Unaona unafanya ibada feki, unaona wanawake wako uchi, au unaangalia ibada, unafanya ibada unaona watu Unaona series. Yaani umepiga magoti unafanya ibada unaona Series ya nani?
Series.
Ya Ottoman.
Jumangu.
Lakini ibada halisi katika roho inakupeleka kuona unayefanya nini?
Mwabudu.
Unayemwabudu. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 2, soma.
Anasema na mara nalikuwa katika roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti,
Kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya nini?
Kile kiti.
Alivyoingia katika nini?
Roho.
Na Yesu anasema nao waabudu halisi watamwabudu Baba katika nini?
Roho na kweli.
6 hapo hapo 4:6 mpaka 11.
Anasema na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye.
Sawa. Ndio. Sikiliza ibada. Sawa.
Na hawa wenye uhai wa nne kila mmoja alikuwa na mabawa sita,
Alikuwa na mabawa sita,
na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana na wala usiku, wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu, Mwenyezi, aliyeko,
Wamejaa macho, hawapumziki mchana wakisemaje? Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu Mwenyezi, aliyeko,
anasema aliyekuwako, aliyeko, na atakayekuja, Nao na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele.
aliyekuwako, aliyeko, na atakayekuja. Ndiyo. Utukufu na heshima na shukrani, aliye hai Hata milele na milele.
10 Anasema ndipo hao wazee 24
Wazee 24
huanguka mbele zake yeye
wanaanguka mbele zake yeye
aketie juu ya kile kiti cha enzi,
aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele.
nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele Na hao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana, Bwana wetu na Mungu wetu, kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote,
Wakisema, umestahili wewe Bwana, Bwana wetu na Mungu wetu, kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote,
kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Ndiyo. Amen. Pointi inaanzia kwenye Ufunuo 4:2. Nalikuwa katika
Roho.
Yohana yupo katika roho, anaanza kuungana na ibada inayoendelea wapi?
Mbinguni.
Ibada mbinguni, unaweza ukaona kuna vitu vinafanyika, kuna matendo yanafanyika, kuna maneno yanatajwa, mtakatifu, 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 umestahili utukufu, heshima, mamlaka, enzi. Kuna upekee fulani katika ibada inayofanyika mbinguni, na ibada hiyo sisi tunaotafuta kuwa watengenezaji lazima tujifunze kumwabudu Mungu. Tusimwabudu tu namna tulivyopokea kutoka kwenye madhehebu huko. Tujifunze namna sahihi ya kumkaribia na kumwabudu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 7:55 mpaka 56. Kitabu cha Matendo ya Mitume 7:55 na 56. Leo tutazungumzia kipengele kimoja na tutajadili hicho hicho.
Anasema lakini akijaa Roho Mtakatifu,
Akijaa, zingatia neno akijaa
Roho Mtakatifu, akakaza macho yake, akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa Mungu, akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka,
akakaza macho yake, akitazama mbinguni, wa kuume akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka, na mwana wa Adamu
na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu,
amefanya mkono wa kuume Kumbuka katika kitabu cha Yohana sura ya 17, Ule mstari wa 22 mpaka 23, Yesu anasema na utukufu ule ulionipa nimewapa ili wawe na nini?
wa Mungu. wao, Na umoja.
Pawepo connection kati ya dunia na nini? Na mbingu. Ibada lazima iwe na connection, iwe na muunganiko. Na huo muunganiko unatokea tu kupitia Roho wa Mungu. Kwa Biblia inaposema waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, inakusudia kutuambia kwamba tuwe na roho wa kweli ili tufanye ibada iliyo sahihi. Mwenye swali, kipengele cha kwanza, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kipengele cha kwanza ni kumwabudu Mungu katika roho. Tujadili kumwabudu Mungu katika roho. Karibu Method.
Dakika 40 zimefika.
45 zimefika ndo na mimi nimeshamaliza presentation yangu na leo sasa tujadili kumwabudu Mungu katika.
Asante. Mimi kuna kitu tu nimekichunguza kidogo baada uliofundisha nimeelewa, sio swali. Ni kitu ninachojaribu tuone labda kama iko imekaa vipi. Tumeona wenye uhai wanne wanamwabudu Mungu mtakatifu mtakatifu, na ile jambo wanalifanya kwa kumtukuza Mungu, yani wanafurahia jambo hilo. Sasa ukiangalia ibada inaendelea mbinguni na duniani, tunasema of course ni moja, lakini mimi nachoona, naona kuna utofauti. Kwa nini? Kwa sababu walio wengi tunaoabudu hapa duniani, main target kwanza tunaabudu kwanza Mungu tusamehe dhambi. Unaona, Mungu tusamehe makosa yetu, Mungu tuepushe na adhabu inayokuja. Kwa hiyo tunajikuta baadaye tu focus tuone ule ukuu wa Mungu, kwa nini ametuumba. Yaani nikimaanisha kwamba tunahitaji kwanza tumsome Mungu vizuri na upendo wake kama ulivyo, na ikiwezekana tuombe sana tupate roho wa Mungu, ili katika kuabudu tusiwe tunatafakari kwamba habari za jehanamu na vitu kadha wa kadha, lakini tumwabudu kwa kuona ule ukuu wake alionao. Manake wale wazee wa 24 au wale wenye uhai wanne walioko mbinguni, wao wanamwabudu si kana kwamba wataingia jehanamu, hiyo idea haipo. Malaika wanamwabudu si kana kwamba wataingia jehanamu, na ndio maana ibada wanayoitoa ni complete, yani wanamwabudu katika ule upendo halisi. Sasa sisi tunakuwa tunaabudu katika hofu, na maombi yetu sisi na bezi, utusamehe dhambi zetu, utuepushe na hatari, hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kutoa ile ibada ambayo ni sahihi inakuwa ni ngumu, na pengine ni kwa sababu hatuna huyo Roho wa Mungu anayetupa connection ya kuona uzuri na uhalisi wa Mungu. Kwa hiyo tumuombe Mungu sana atupe Roho wa Mungu, tumwabudu Mungu katika upendo, unaona, na si katika kusema ati kwamba niepushe labda na mnyama au na mambo kadha wa kadha. Tukibezi hapo tutakuwa tunadili na habari za mwili kwa lengo tu la kuepuka adhabu au madhara ambayo yakatukuta. Lakini tukishamwabudu kwa kumtukuza kwa lengo la ukuu na uzuri wake, basi ibada itakuwa vizuri. Asante.
Asante. Mpatie Kevi, naona alinyosha mkono. Kimaliza utakuja Beni, naona pia na wewe ulitaka uzungumze.
Asante. Sasa nitajaribu kusoma hii Yohana 4:23. Inasema kama ulivyoinukuu, lakini sasa hapa kuna kitu ambacho naona ingine inaweza kujifichia kwenye hiki chake. Anasema hivi, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambao waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, katika roho na kweli, katika roho na kweli. Sasa roho na kweli mimi naona ni vitu ambavyo vinaenda sambamba, havitofautiani wala yani havitengani. Inaweza ikawa katika roho, lakini hiyo roho je, ni roho ya kweli? Kwa hiyo msingi kwanza mimi naonaga mara nyingi hasa ni kwanza kujua kweli. Ukisoma 17:17 Yohana anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo hakuna roho ambayo inaweza kukuongoza nje ya maandiko. Kwa hiyo ni hasa tuyajue sana maandiko ili roho atutumie. Maana wengine wanaweza wakaendelea kuwaza roho ni nini, kwani roho anaongeaje na wewe? Roho hawezi kuongea na wewe ikiwa huna msingi wa maandiko ndani yako kwanza.
Kama akitaka kukufundisha, kukushushia doctrine au kitu fulani, anakuwa anaongea ndani yako na kukunyoshea maandiko, yani uelewe yale maandiko. Ukiwa na maandiko unasoma, unajitahidi, ndio unapoomba msingi Roho Mtakatifu aweze kukufafanulia zaidi na kunena nawe ndani ya maandiko, yani kukunyoshea yale maandiko yaliyoko ndani yako. Lakini ukiwa unaona maneno ya Mungu na maneno ya mtaani tu labda na hivyo mengine wewe wakalili, lakini sasa hapo itashindikana. Roho ili aongee nawe hasa kwa uwazi kabisa ni kuwajua sana maandiko. Ndio maana imeandikwa roho na kweli, yani roho na neno lake havitengani.
Haya, patie beli.
Asante. Nashukuru kwa somo hili zuri na umenifanya nitafakari kidogo. Pengine huenda bado kuna vitu hatujavitambua, ndio maana tumekuwa watu kama mwinjilisti alivyotoka kusema hapa, mwinjilisti Method, ni kwamba tunakuwa kama watu wa tofauti na ibada inayokuwa ikifanyika kule mbinguni. Sasa nilikuwa nikisoma hapa Waefeso 1 kuanzia mstari wa 17 mpaka 23, nitasoma tu kwa haraka haraka. Nasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kwanza maandiko yanataka Mungu atupe sisi
roho
ya hekima na ufahamu katika kumjua yeye. Kwa hiyo wakati mwingine huenda tunashindwa kufanya ibada halisi kwa sababu bado hatujamjua yule tunaye mwabudu. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Yaani ule mwito ambao Mungu ametuitia sisi katika Kristo, tunapaswa tutambue. Ukiyafahamu haya mambo, hatuwezi kufanya ibada tena yani ovyo ovyo tu kama tu utaratibu kwamba itafika siku ya Sabato nitaenda nitakusanyika pale, tutaanza na uimbaji, tutatoka sijui mgawanyiko wa madarasa. Unajua wakati mwingine tunafanya ibada kama tamaduni tu, kama kadesturi fulani kwamba ikifika saa 3:40 tutaingia tutafanya hichi, ikifika hivi, lakini ule uhalisia wa tunachokifanya na uzito wake na thamani ambayo Mungu ametuwekea katika hiyo hatuioni katika uhalisia. Tunafanya tu kwa sababu ni ratiba. Umeona? Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kwa hiyo kumbe hata urithi aliotuwekea katika Kristo ni utajiri ambao ametuwekea watakatifu. Lakini anasema pia mstari wa 19, na ubora wa ukuu wa uweza wake. Kwa kwanza kuna hekima katika kumjua yeye. Pili, kuna nini? Kuna ukuu, utajiri wa utukufu wa urithi.
ubora,
Tatu, anasema ubora wa ukuu na uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Kwa hiyo sisi waamini tunatakiwa tuelewe ule ubora na ukuu wa huyo tunaye mwabudu kama jinsi tunavyomwamini. Anasema kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Tutambue pia nguvu za uweza wake. Yaani haya mambo tukiyafuatisha, tukiyaelewa vizuri, tukichukua muda wa kuyatafakari, nafikiri ibada yetu itakuwa tofauti kabisa na ambavyo tumezoea kufanya. Mstari wa 20 anasema, wa 19 na naenda na 20, kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Tukio lingine pia la ufufuo, yaani tutafakari haya mambo kama ambavyo yanaenda hapa. Alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo.
Wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kwa kuna vitu tunahitaji tu kuvitambua ili tuweze kubadilisha mwelekeo wetu. Mimi mchango wangu ulikuwa ni huo.
Ubarikiwe sana na kushukuru sana kwa hiyo pointi kubwa anaisisitiza ni kumwabudu katika roho, na katika roho inavyoonekana si tu maneno tu, kuna namna ya kutambua vitu kama amevitaja hapo, nguvu zake, ukuu wake, uweza wake na vitu kama hivyo. Karibu rafiki.
Wachangiaji waliokwisha kupita walizungumza ibada ya mbinguni. Mathayo 6 kuna utofauti ya mtu ambaye mwenye dhambi na asiye na dhambi. Kwa hiyo malaika waliobaki na Mungu hawakutenda dhambi, lakini waliofanya dhambi, Mathayo 6 inasema aliposema wa Yohana aliwafundisha wanafunzi wake kusali, na sisi tufundishe kusali. Kwa hiyo anasema msipowasamehe wadeni na nyinyi hamtosamehewa makosa yenu. Kwa hiyo ndio maana Mhubiri 5 anaposema chunga mguu wako uendapo mbele za Mungu, maana ni heri uende ukasikie kuliko kutoa kafara ya upumbavu. Kwa ukichunguza kwamba tukimwangalia Enoko au Enoki alivyotembea na Mungu, unaweza kujikuta pia ni tofauti sana Ibrahimu na Enoki. Yaani kila mmoja kwenye Biblia ana tofauti yake katika kumuelewa Mungu. Kwa hiyo ukimchukua labda Yakobo na yaani kina Yusufu wote mpaka kufikia huko, unakuta kuna kila mmoja alivyokuwa akimtumikia Mungu na ibada alikuwa akitoa, kuna utofauti wa wanadamu. Kwa hiyo sisi kama wanadamu tulioanguka katika dhambi, ibada yetu itakuwa tofauti na ile ya Ufunuo kule, kwa sababu malaika hawatubii dhambi, ila mwanadamu aliyeanguka anatubia dhambi. Lakini katika yote anasema mapenzi yako yatimizwe mbinguni kama yanavyotimizwa duniani. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu mbinguni na mapenzi ya Mungu duniani. Ndio maana ukija malaika kwenye Ufunuo alitaka kupewa ibada ya kusujudiwa akakataa. Unaelewa na Kiswahili? Lakini mwanadamu alipopewa msujudie nani? Mungu. Kwa hiyo malaika wanamsujudia Mungu, mwanadamu pia aliumbwa kwa kusudi la kumsujudia nani? Mungu. Lakini pia kingine alichokuwa amechangia ndugu yangu ni kwamba kwa nini tunaomba kwa hofu? Unajua hata Injili ya Yohana, Yesu wakati anaambiwa wanadamu msimwogope mtu auao mwili, kwa sababu tunajua kwamba adui ya mwisho ni kifo. Wanafunzi walitekewa kwa sababu wanajua kwamba maisha ya mateso na mahangaiko na masumbufu haya yanatuathiri, na katika kuathirika huko tunamtafuta Mungu. Ndio maana leo katika manabii wengi wa uongo watu tunatafuta kuwa na mali na utajiri ule, lakini utajiri hukumjua Kristo na fahari na upana wake, kama Paulo alivyosema tukipata chakula na mavazi inafanyaje? Inatosha. Kwa sababu Paulo alipozungumza pia alikuwa na mtazamo mwingine tofauti na sisi tulivyokuwa nao. Kwa hiyo sisi kujitahidi kusoma maandiko na kumsihi Mungu yale maandiko hayachambue vizuri kuelewa fahari ya Kristo na ubora wake. Kwa mfano, labda sisi mtu anaimba nyimbo kitabuni, Mungu hutuficha mikononi mwake, si ndio? Lakini paka wakipita usiku wakilia sana, tunaingiwa na hofu. Lakini hapo nasema jina la Kristo likuu mbinguni na duniani na liko juu ya vitu vyote. Kwa hiyo ndio maana hata wenzetu walivyokuwa wanafunzi walimuuliza kwamba huyu ni nani hata pepo wanamtii, kwa sababu elimu waliokuwa nao juu ya upeo wa Mungu ni tofauti. Hata sisi katika kumlingana Mungu na kumtumikia tuko hivyo, lakini kadri tunavyojitahidi kumfahamu na kumtafuta, hatuwezi kumtafuta Mungu kwa kuogopa moto wa milele, kwa sababu moto wa milele asema hukumu ya adhabu juu ya Kristo Yesu haipo. Lakini kama hiyo hofu ya kifo itaondolewa kwetu tukamuelewa Mungu vizuri, basi tutamtukuza na tutamuhimidi vizuri, si kwa sababu tuna njaa au tunavyo au hatuna. Ndio maana Paulo anasema nilimtukuza Mungu nikiwa navyo au sina, ila sisi level hiyo hatunayo kwa sababu ya mambo mengi kutokumuelewa Mungu.
Asante.
Kuna mwingine ana mchango au swali? Una swali Kevin?
Mpe achangie kwanza mimi.
Mpe yule.
Kumwabudu Yesu anasema waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Na sisi hapa tunataka tumwabudu Mungu katika roho na nini? Na kweli. Karibu.
Asante. Kwanza naungana na mawazo ambayo ametoka kuchangia, lakini nikiunga moja kwa moja kwamba pengine unajua hapo kuna mfano umetolea, ukiambiwa ukaombe kwa Mama Samia, nadhani utajiuliza mara mbili mbili. Lakini Wakristo tulio wengi kwa sababu tumedharau, unajua tukishadharau action yetu kwamba Ukristo ulivyo, hata wewe mwenyewe namna ya kufanya kitu utakuwa unajidharau sana. Lakini ukisoma kwenye Petro pale anasema tumefanywa kuwa makuhani kwenye Petro, nadhani waraka wa kwanza wa Petro 2:9. Na leo tumejifundisha kuhusu makuhani, namna ambavyo inatakiwa wawe, na lakini pia ukisoma kwenye mambo ya Walawi anasema 10:10, anasema wapate kupambanua kati ya mambo yaliyo safi na sio safi. Na sehemu nyingi anaelezea makuhani kwamba wajue kupambanua hivyo vitu. Sasa unakuta kama sisi hatuwezi kupambanua, ina maana kuna watu ambao na wao wanatakiwa tuwasaidie kupambanua ili tumfuate Yesu, ili tumjue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani ninachomaanisha kwamba tukimjua Yesu kama walivyotangulia kusema, tukimjua tutajua hata namna ya kumkaribia. Hata leo na uzoefu kwamba mtu akimjua mume wangu yuko hivi, unajua namna hata kumwescape kwamba hichi kitu mume wangu hapendi, au kirafiki yangu bwana, hiki kitu nikifanya huko kando. Lakini nini kwamba hatumwabudu katika roho kwa sababu pengine hatujajua, ila tukimjua itatusaidia kumwabudu katika roho na kweli. Na leo niwe shuhuda kwamba mfano kama alivyosema Mama Success kwa mfano, wengine wanakubali kwamba Mungu aliitia sheria yake ndani yetu kwa sasa hivi, lakini ile kweli ndio wanapambana nayo kwamba kutokuijua. Sasa sisi tumeijua kweli na tunajifundisha hivi, tunakuwa na nguvu zaidi, tunaendelea kujifundisha. Asante.
Haya, kuna hoja huwa zinaibuka na nyinyi hamwabudu katika roho na nini, vitu kama hivyo. Lakini tusijikite sana kuwajibu watu wengine, sababu hao nao wanamtafuta Mungu kwa namna yao, si ndio? Lakini tujikite kwamba Mungu anaposema tumwabudu Mungu katika roho na kweli, tujikite kwamba je, tunamwabudu Mungu katika roho na kweli? Kama tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, ni vema na ni vizuri. Lakini je, kiwango tulichokifikia kinatosha? Tunafanyaje kufika katika kiwango kikubwa zaidi? Kevin, karibu.
Asante. Nitaka nichangie tena kitu kidogo hapo kuhusu watu sasa hivi kuonekana kuwa wanaenda mbele za Mungu aliyakuwa akimwogopa Mungu. Nachojua Mungu hataki tumuogope, ila anataka tumuhofu, tuwe na hofu naye. Yaani tujue ukuu wake, mamlaka yake, hivyo tuwe na hofu ya Mungu. Ndio maana ukisoma katika Ezra 9 aya yake ni ya 4. Ezra 9:4, ndipo wakanikusanyikia watu wote waliotetemekea maneno yangu. Kwa hiyo anasema kuna watu waliotetemekea maneno yake. Na ukisoma Ezra 10:3, haya basi na tufanye agano na Mungu wetu kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukifuata shauri la Bwana na shauri la hao waliotetemekea amri ya Mungu. Yaani kuitetemekea maana yake ni kuihofu. Ukisoma pia Isaya 66:2, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Yani ni uwe yani sensitive sana ukiona neno la Mungu, yani una hofu ya Mungu ile, kwa sababu unajua huyu ni Mungu, unaona. Lakini pia kuhusu swala la kumwogopa, kuna jambo Mungu hataki tumuogope, na ndio maana Yesu alimtuma ili aje kuonyesha tabia ya Mungu. Na ndio maana Yesu mwenyewe alipokuja pia alisema anayo hukumu yote, lakini yeye hataki kuhukumu. Kitakachohukumu ni neno. Yaani yale maneno kwamba alishatokea imekuwa hivi ni hivi, hicho ndio kitakachokuhukumu. Mungu akuhukumu. Kwa hiyo hataki tuwe na hofu naye kuhusu swala la hukumu. Na ndio maana kama angekuwa anapenda labda kutuhukumu, asingekuwa anatuma manabii, anataka tu watu wanaliwa wahukumiwe, si ndio maana yake? Lakini ukisoma Mathayo 3:1 anasema siku zile akaondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Tubuni na kuiamini.
Injili.
Ukisoma hiyo 4:17 ni hivyo hivyo, naye Yesu akaanza kuhubiri ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini.
Injili.
Kwa hiyo wanasisitiza sana toba na kuamini Injili. Kwa hiyo Yesu yale maneno ndio atakao tuhukumu. Kwa hiyo tusiwe na hofu ya sana ya Mungu, yaani tusiwe na uoga wa Mungu, wa kumwogopa Mungu kwa sababu ya moto wa jehanamu, ila tuwe na hofu ya Mungu, ndio tunakuwa kama mcha Mungu.
Mpatie Messi mike. Huku mpo, Jonas mpo? Somo linaeleweka? Kumwabudu Mungu katika roho. Karibu. Kweli sijaigusia kwa ajili ya muda.
Asante, asante sana. Niwashukuru na wewe mwalimu kwa ajili ya kutupitisha katika somo hili. Mimi ninaomba nianze katika kuchangia katika eneo fulani ambalo nimeliona la ibada yetu ukilinganisha na hizo ibada za mbinguni au ukilinganisha na maandiko kwamba ibada yetu, je, ni kweli tunaabudu katika roho? Kuna jambo moja ambalo nafikiri tunapaswa kujifundisha, sijajua katika kiwango gani, lakini Mungu atakuja kutusaidia. Kama amekupatia uono huu wa kufundisha hili, basi tunaamini Mungu atazidi kutusaidia ili kusudi tuweze kufikia katika vile viwango. Kimsingi ni kweli ibada inayoendelea mbinguni haiwezi ikawa na shauku ya kutubu kwa sababu wale wote ni watakatifu. Lakini ibada zetu ni lazima zitakuwa na shauku ya kutubu. Na mbaya zaidi, unatubu lakini huna usadikisho kwamba umesamehewa au la. Kwa hiyo unabaki na mashaka mashaka. Sasa hayo mashaka hayo yanayobaki ndiyo hayo yanayokuondoa katika kufanya ibada katika roho, au kama ni maombi kuomba katika roho na kadha na kadha wa kadha. Sasa kuna jambo moja ambalo Yesu alilisema katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 29, hatutasoma. Kuna kipengele fulani anasema kujua uweza wa Mungu. Tunamwabudu Mungu ndio, lakini kwa maana nyingine kwa ndani hatujaujua uweza wa Mungu. Na Kevin amezungumzia hapa, Mungu hataki tumuogope, ila Mungu anataka tumtii. Kuna watu ambao walikuwa wana kweli katika Biblia tunawasoma, walikuwa hawajui ukweli, lakini wakapokelewa kwa sababu ya utii. Umeona, kuna watu ambao walikuwa ni wasaliti katika Biblia, lakini walipo, kwa mfano kama yule mwizi msalabani, alikuwa yuko duniani huko, lakini alipotii hapo hapo akafanya nini? Yaani ni automatically anatoka ugizani anaingia nuruni. Kwa hiyo kuna jambo ambalo hatujarujua. Hebu niwape mfano kwenye tuna vipindi vya kuhubiri sadaka kwamba mtolee Bwana, mtolee Bwana, fanya hiki na hiki, Mungu alifanya hivi. Lakini ngoja niwaambie, kwa mwanaume anayempenda mke wake, huwezi ukamfundisha kumhudumia mke wake. Kumhudumia mke wake itakuwa automatically kwa sababu ya nini? Kinachosukuma ni nini? Ni upendo. Kama upendo ungelikuwa, tungelifundisha watu kumpenda Mungu, nafikiri kwenye upendo huu unaweza ukasukuma kumwabudu katika roho na kweli. Lakini tunapowafundisha kuja kushika Sabato, tunapowafundisha kuja ibadani, ibada zinaweza zikaendelea kuwa za mazoea, kwamba siku ya Sabato tunaenda pale na Biblia zetu, neno linapigwa, tunaondoka. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, alikuwa ni mchungaji wa theolojia, aliwahi kuniambia anasema kwamba wahubiri wengi wakienda kuhubiri utasikia wanahubiri njoo Yesu anaokoa, Yesu anafanya nini? Akaniuliza swali akasema, kwani hawa watu mnaowahubiria Yesu anaokoa wamekwambia kwamba wao wanataka kuokoka? Anasema hoja sio Yesu anaokoa, wafundishe kumpenda Mungu, kuokoka kutakuja automatically. Kwa hiyo upendo ndio unaoweza kuwaleta watu katika kwenye ibada ya kweli. Lakini jambo lingine, kujua uweza wa Mungu. Haya mambo mawili mtu akiyajua kwa uhalisia, hatutamfundisha mtu kumtolea Bwana, ila atamtolea tu kwa sababu moyo wake utakuwa unabubujika nini? Upendo. Hatutamfundisha mtu kumwabudu Mungu katika roho na kweli, yeye mwenyewe atakuwa na kicho mbele za Bwana kwa sababu amefanya nini? Amemjua, amejua na uweza wake. Kwa hiyo ninafikiri hili tafakarishi kwamba tunaabudu lakini bado hatujamjua Mungu, lakini bado hatujaabudu kama vile ibada inavyostahili.
Mtu anaweza akawa yuko hapa ibadani lakini anafikiria kikoba. Yuko hapa ibadani lakini anawaza hajaemea nyumbani. Yuko hapa ibadani anafikiria biashara yake. Hauwezi ukaona Roho anakutuma kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Huwezi ukaona Roho akikunyenyekeza katika ibada ya kweli. Kwa hiyo Mungu atusaidie, kwa sababu tumeliona hili, ninaamini atatusaidia, tutaishi sawasawa na Biblia inavyotutaka. Asante.
Kwa ufupi, dakika moja.
Kwa maandiko uliyotoa, narudia maandiko mawili ambayo umekwisha kutoa. Lile Mhubiri 5 kwa mfano, aliuliza chunga mguu wako endapo nyumbani mwa Mungu. Mtu anasema, kwa nini mtu uchunge mguu uendapo nyumbani mwa Mungu? Kuna tatizo gani wakati mimi naenda? Lakini pia ukijiuliza hilo swali kwenye ile Marko sura ya 7:7, unajua kumjua Mungu katika roho na kufanya ibada itokayo katika roho inatuondolea athari ya kuabudu visivyojulikana pia. Kwa sababu unaweza ukafanya ibada miaka 50 au 70, kumbe ibada si kwa Mungu anayejulikana, bali kwa Mungu asiyejulikana. Lakini yameandikwa ili tupate kujua hakika ya mapenzi ya Mungu ni nini kwetu sisi tunaishi na misho ya zamani, kwamba Mungu aliposema vile, ndio maana Yesu aliwaambia mmeenda kule kumtazama Yohana kuona unyasi ama ni nini? Kwa hiyo mtu anaulizwa shauku yake, umekuja hapa kumwona nani? Au umekuja hapa kuona kitu gani kwenye nyumba ya ibada? Lakini dhamira yako kama inajua kutoka nyumbani kuja kumuinua Mungu na kumuimbia, hiyo Mungu anachochunguza kama ulivyosema andiko, niende mbele za Bwana kwa kitu gani? Kwa ng'ombe mchanga au kwa ng'ombe wa kitu gani? Kwa hiyo hata sisi tukijua wenzetu kwa nini walijiuliza hayo maswali, umeelewa, na majibu yao yalikuwa ni nini hasa, na sisi tutajua kwa nini tumetoka nyumbani tukaja hapa. Je, tunataka tuonekane live YouTube? Umeona? Siku YouTube ikiwa hamna, hauna shauku hata ya kuhubiri kwenye mimbari. Si umeelewa Kiswahili? Kwa hiyo lazima ujue kitu kilichokuwa sosi ya connection yako na Mungu, ambacho hicho kikiwepo, kisipokuwepo, bado uchaji na ibada yako kwa Mungu inabakia ile ile. Hamna kitakacho kutenganisha juu ya hivyo vitu. Lakini kama vitakuwepo vitakavyo kutenganisha juu ya hivyo vitu, maana yake bado hatujamwabudu katika roho na kweli, kwa sababu kweli ya Mungu inatuonyesha mapungufu na madhaifu tuliyokuwa nayo na namna gani ya kunyenyekea na kusogea zaidi kwake. Nje ya hapo tutakuwepo kule kule.
Niwashukuru kwa michango yenu. Labda niongeze kitu kimoja kwamba ibada haiwezi kufanyika pasipokuwa na Roho wa Mungu. Hiyo tukubaliane. Hakuna ibada utafanya utakuwa unamwabudu Mungu bure. Ibada haiwezi kufanyika bila Roho. Sasa Roho wa Mungu anapatikanaje na tunafanyaje? Sawa? Hapo ndo nataka nidokeze kitu kimoja ambacho practically unaweza ukakifanya. Sawa? Wagalatia sura ya 3 mstari wa 2. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 2 nenda mpaka wa 5, alafu baadaye utaenda 14. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 2.
Wagalatia sura ya 3 mstari wa 2.
Ndio. Sawa. Ndio.
Anasema, nataka kujifunza neno hili mmoja kwenu.
Mmoja kwenu.
Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria?
Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria?
Au kwa kusikia kunakotokana na imani?
Au kwa kusikia kunakotokana na imani?
Je, mmekuwa wajinga namna hii?
Mmekuwa wajinga namna hii?
Baada ya kuanza katika Roho,
Baada ya kuanza katika Roho,
mnataka kukamilishwa sasa katika mwili?
Mnataka kukamilisha sasa katika mwili?
Mmepatikana na mateso makubwa namna hii bure? Ikiwa ni bure kweli, basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu,
Na kufanya miujiza kati yenu.
Je, afanya hayo kwa matendo ya sheria
Je, afanya hayo kwa matendo ya sheria
au kwa kusikia kunakotokana na imani?
Au kwa kusikia kunakotokana na nini?
Na imani.
Mstari wa 5 umemaliza?
Ndio.
Paulo anahoji uwepo wa Roho Mtakatifu. Tunajua hatuwezi kufanya ibada bila Roho
Mtakatifu.
Sasa tunapataje Roho Mtakatifu? Usiende kutafuta Roho Mtakatifu kwa matendo ya sheria, kwamba naenda kufanya kitu fulani na fulani na fulani na fulani.
Unaweza ukafanya hivyo vitu na bado Roho Mtakatifu usiwe naye.
Hayupo.
Lakini anapendekeza na anaeleza kwamba Roho Mtakatifu mlimpokea kwa kusikia kunakotokana na nini?
Na imani.
Na imani. Manake nini? Unapofanya ibada, anza kudai ahadi ya Roho Mwambie Mungu, siwezi kuabudu pasipo Roho.
Mtakatifu.
Najua nina nia ya kukuabudu, lakini naamini ibada yangu inaweza ikakufikia kupitia wako.
Roho
Bwana, nijaze Roho wako nipate kukuabudu. Soma 14.
Anasema ili kwamba baraka ya Ibrahimu
Ili kwamba baraka ya Ibrahimu
iwafikirie mataifa
iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo,
katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi
tupate kupokea ahadi
ya Roho kwa njia ya imani.
Tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia nini?
Ya imani.
Aliyeahidi Roho ni Mungu. Sawa? Sisi tuna nia ya dhati ya kufanya nini? Kufanya ibada. Na hatuwezi kufanya ibada mpaka katika
Roho.
Tutimize yale masharti ya awali ya Roho. Na hiyo tunaweza tukajifunza masharti ya awali ya nini? Ya Roho, ya kupokea Roho. Lakini kando ya hiyo, tuamini kwamba Roho wa Mungu, ahadi hiyo inatimilika kwetu. Na practice, fanya hata ukiwa nyumbani. Anza kumsifu Mungu, anza kumwazimisha Mungu, tamka ahadi zake. Rudi katika Yoeli 2, nena ahadi zake. Zimeisha? Baki 10. Maana kama naona kama nimeishiwa. Kama muda huo nilijua mimi najua namaliza dakika 14. Muda umeisha. Ngoja nimalizie niende. Tamka ahadi za Mungu kuhusu Roho Mtakatifu. Sawa? Omba, mwambie Mungu katika Yoeli 2 ulisema siku za mwisho utamimina Roho wako juu ya wote wenye mwili. Wana wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto, wanawake watatabiri. Bwana, timiza hii ahadi. Nukuu Yohana sura ya 4 mstari wa 23 kwamba waabudu halisi wamepaswa kuabudu katika roho na kweli. Mwambie Mungu, nataka nikuabudu. Ruhusu Roho wako ajae mahali hapa, aniunganishe katika nini? Ibada. Yaani kabla ya kufanya hiyo ibada unayotaka kuifanya na wakati unataka kuifanya, omba ahadi ya Roho Mtakatifu. Something, kitu fulani kitatokea katika practice yako. Ukifanya kila siku na ukiwa na tendency hiyo, Biblia inasema walipokuwa katika kufunga na kuomba, Roho Mtakatifu akafanya nini? Akanena. Kama utafanya mazoea itashindikana. Funga, omba, kuna kitu utaona ibada hiyo uliyokuwa umezoea kuifanya Mungu utashangaa upo katika ibada, unakuwa connected na Roho. Unaweza ukakaa katika maombi hata saa. Unaweza kujiuliza Yesu aliwezaje kuomba masaa mengi? Iliwezekana bwana, mimi kila nitaka kuomba na nachoka naanza kusinzia. Power ya Roho Mtakatifu. Nikipata nafasi nitaendelea kipengele cha pili katika kweli. Na hapo somo hili la ibada ni refu. Mungu akusaidie. Tupige magoti tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, ahadi zako ni za kweli, na wewe katika kinywa chako haukuwahi kusema uongo. Uliahidi mwenyewe kwamba utatupatia Roho wa kweli, naye atatuongoza katika kweli yote. Na ni kwa Roho wako Mtakatifu tunaweza tukakuabudu na tunaweza tukawa mmoja na wewe. Tunasihi na kuomba sisi tunaoliamini jina la mwana wako, utupatie ahadi hii na zaidi na zaidi, ukatuongezee, ukatujaze Roho wako Mtakatifu kwa wingi zaidi ya jana. Tutie uwezo huo, na hata tunapotoka mahali hapa njiani ukatuongoze na kutulinda. Tunakusujudia, Tunakuabudu, tunarudisha heshima na utukufu na uweza na mamlaka. Baba, tupatie nguvu katika jina la mwana wako mpendwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amen.